Ndugu zangu wa kata ya Mkonze, nasimama hapa kumwombea kura Rais Magufuli. Naomba mumchague tena awe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Magufuli ameiheshimisha Dodoma. Rais Magufuli ameiweka Dodoma kwenye ramani. Rais Magufuli amebadilisha maisha yetu. Hatuna mbadala wa Rais Magufuli. Hata Mungu atatushangaa, hasa sisi wananchi wa Dodoma, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ninyi wananchi wa kata ya Mkonze mmelia miaka mingi. Rais Magufuli amejenga kituo cha afya, kweli si kweli? Rais Magufuli anatuletea jambo kubwa Dodoma. Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu, Dodoma ndio itakuwa sehemu ya kwanza ya wananchi wake kutumia usafiri wa ndani wa treni kusafirisha abiria ndani kwa ndani. Yaani unatoka Mkonze kwenda Msalato kwa treni bila daladala. Hii ndio kazi ambayo Rais Magufuli anakwenda kuifanya miaka mitano iliyobaki. Reli ya mwendo kasi inapita kwenye kata yetu hapa. Najua kuna watu ambao imewagusa, mngeulizia leo fidia yenu. Nataka niwaambie wale watu wote ambao mmeguswa, kuanzia barabara ile ya mzunguko na wale ambao mmeguswa na reli, mkuu wa wilaya wiki mbili zilizopita amefanya kazi kubwa ya kusaini makabrasha mengi sana ya fidia. Muda sio mrefu mambo yakitengamaa, wale wote waliopitiwa na hii miradi mikubwa mtalipwa fidia yenu. Hizi ni kazi alizozifanya Rais Magufuli. Rais Magufuli anatujengea uwanja wa mpira mkubwa kuliko yote Tanzania, ambao utakuwa una uwezo wa kuwakalisha watu 80,000 kwa wakati mmoja. Hakuna uwanja kama huo Tanzania nzima. CCM oye! Rais Magufuli anaendelea kuleta maajabu Dodoma. Anatujengea uwanja wa ndege wenye njia ndefu ya kukimbilia ndege, ndefu kuliko zote Tanzania, utaukuta Msalato Dodoma. Rais Magufuli ameleta makao makuu Dodoma. Maisha yetu yamebadilika, mzunguko wa fedha umeongezeka, uchumi umekua, maisha yamebadilika. Ndugu zangu wana Mkonze, shukurani pekee kwa Rais Magufuli ni tarehe 28. Twendeni tukapige kura za aibu, tuwaibishe watu. Twendeni tukapige kura zijae zimwagike. Rais Magufuli aje aendeleze kazi nzuri. CCM oye! Ndugu zangu, na mimi nasimama mbele yenu kuwaomba tena ridhaa ya miaka mitano, mnichague tena kuwa mbunge wenu ili kazi niliyoianza niimalize. Ndugu zangu wa Mkonze, mkinichagua kuwa mbunge nitafanya yafuatayo. Nitaendelea kuimarisha na kuboresha sekta ya michezo. Ndugu zangu wa kata ya Mkonze, ninyi ni mashahidi, nimekuwa nikiendesha Mavunde Cup kwenye kata yenu kwa ajili ya kuibua vipaji, lakini timu yenu ya mpira ya Mkonze nimeifadhili mipira, nimeifadhili jezi, na wakati nashiriki kwenye ligi ya mkoa nilikuwa nikisaidia mambo mengi ya kuifanikisha timu yetu. Na juzi tulikuwa wote pale Mpunguzi kwenye Kulwa Cup Bahati mbaya sana timu yetu ya Mkonze ilifungwa 2-1 na Njia Panda, bahati mbaya, lakini hapa kuna timu nzuri na nimepata maombi ya kuanzisha akademi ya watoto wadogo kwenye kata ya Mkonze. Nimeshapokea maombi yenu. Mkinichagua kuwa mbunge, nitaendelea kumwaga vifaa vya michezo zikiwemo jezi na mipira ya kutosha. CCM oye! Mkonze oye!